E bana, hii hapa On Trending ya SamMisago TV iko trending tena na iko on pia kupitia SamMisago TV. Unachotakiwa kufanya wewe hapo ni kusubscribe, then unatana notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea kinacho trend sasa hivi, na nakuletea kupitia On Trending ni kumuhusu Diamond Platnumz. Jana kulikuwa kuna stories nyingi sana kwa nini wimbo wa Diamond Platnumz umechelewa pia kuingia trending ukiwa na views wengi. Ulishafikisha views zaidi ya milioni 1, lakini kuwa trending ulikuwa bado haujaingia. So Danzo Mr Update aliweza kupiga pia stories nyingi sana kupitia Daily Dose na kuweza kukusanua vitu vingi, lakini nakuletea pia story ya wimbo huu hapo mara baada ya kufikisha views 1,300,000 ikiwa ni saa 1 asubuhi ya leo, umeweza kumtoa Gere pale trending, na sasa hivi Jeje ya Diamond Platnumz iko namba 1 kwenye trend. Kama ambavyo alikusanua pia Danzo, hauwezi kuweka nyimbo mbili kutoka kwenye YouTube channel moja trending. So Diamond Platnumz ameishusha nyimbo ya Tanasha akiwa ameshirikishwa na yeye, ni wimbo wao Gere, kutoka namba 1 trending mpaka yeye kwenda kukaa pale trending. Lakini stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakijiuliza imekuwaje pia Diamond Platnumz kuweza kuwa na views wengi lakini amechelewa kuingia trending. Sasa kama shabiki pia, kama utakuwa una lolote la kuongea kuhusiana na hiko hapo, unaweza kuandika comment yako. Nini ambacho kimemsababisha Diamond kushindwa au kuchelewa kuingia trending huku akiwa na views zaidi ya milioni 1? Imezoeleka kwamba ni Diamond anapotoa nyimbo tu, anapotoa wimbo wake tu wowote, anaingia trending kwa haraka sana, hata akiwa na views chini ya hao milioni 1 ambao kupitia wimbo wa Jeje ameweza kuwafikisha. So unaweza kuona kwamba mashabiki wameweza kuongea vitu tofauti tofauti, na wewe pia kama shabiki unaweza kuniachia comment yako hapo chini. Unahisi ni nini ambacho kimemkwamisha Diamond Platnumz kuingia trending akiwa na views zaidi ya milioni 1? Sio kawaida kwake. Lakini kingine pia, Diamond Platnumz ameweza kuwashukuru mashabiki zake kwa kuweza kufikisha zaidi ya views milioni 1 ndani ya masaa 14, na alishare hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kupost screenshot kutoka kwenye ukurasa wake wa YouTube na kuwashukuru mashabiki zake. Dondosha comment yako, inapewa nguvu ya kutosha na MBet, ambapo MBet sasa hivi wamerahisisha sana. Ukiwa ni mtumiaji wa line ya Vodacom unaweza kudownload application ya MBet na ukabet bila ya kuwa na bando. Fanya hivyo sasa hivi, download application ya MBet, zima data, alafu beti pale ushinde pesa nyingi zaidi. MBet ni nyumba ya mabingwa. Hii ni On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert.